Wa Marekani wale Wakristo wote wakajiunga wakawa na umoja wao wa Kikristo Marekani, ukawatetemesha Wasabato mwaka 1957, na wao ukawabana wakaacha fundisho lao la Mungu mmoja wa pekee, wakahamia kwenye nini?
Okay.
Utatu.
Okay.
Na ule umoja una kiapo hiki, watafanya kila liwezalo Marekani irejee katika misingi ya zamani.
Okay. Okay.
Sabato gani? Ya Kikristo ambayo ni Jumapili, na utatu ukiwemo.
Okay.
Sasa Mwankemwa yumo humo. Kama nimejibu swali lako utaniambia, kama sijibu niendelee.
Swali langu umelijibu kwenye upande wa hivyo kwamba Miller alikosea.
Ndio.
Kwa nini sasa watu waliona waendelee kwenye kilichokosewa? Kwa sababu kweli amewakusanya watu wengi, walikuwa wanaenda kwa sababu wanasubiria siku ya mwisho Yesu aje, lakini baadaye ikaja ikaendelezwa. Nazungumzia pale sasa kwenye kuendeleza ndio kwamba yani ujengaji wake ulikuwa katika uongo, yani ulikuwa katika makosa. Kama tusiseme uongo, tuseme makosa, alikosea Miller. Ikaja ikaendelea tena wakati kitu kile tayari kimekosewa.
So, okay, kwanza hawakuendelea katika kosa.
Okay.
Na wengi warudi nini? Nyuma.
Ndio.
Nimekuambia walibaki watu 50.
Okay.
Katika 50,000 ukatoa 50 unabaki wangapi?
Ndio. Watu 49,950.
Okay. Ina maana wengi warudi nini? Nyuma.
Nyuma.
Na si kwamba walirejea kwenye madhehebu yao. Kuna wengine walirudi kwenye madhehebu yao, wengine wakakata tamaa.
Okay.
Ila kuna wengine wakaendeleza kumwamini William Miller.
Okay.
Na wakaendelea kushika mafundisho, sababu William Miller alikataa Sabato.
Ndio.
Watu wanakosea kwamba ni mwanzilishi wa nini wa Sabato.
Ndio.
William Miller alikataa nini?
Sabato.
Sabato. Kabisa mpaka kufa kwake. William Miller akushika Sabato.
Okay.
William Miller amekufa akiwa ni muumini wa Jumapili.
Okay.
Na hilo jambo lilimfadhaisha sana William Miller.
Anapokufa.
Kabla ya hivyo mafundisho yake alivyopiga hesabu yakatokea.
Okay, ikawa imekosewa.
Lakini sasa wengine walimtia moyo kwamba hujakosea.
Okay. Okay.
Yaani huja nini? Ulikosea kupanga deti.
Okay.
Lakini unabii ni wa kweli baada ya kujifunza sana.
Kwa kweli.
Kwa wakamsii tuendelee kujifunza. Lakini yule mzee alikata tamaa kwa sababu wewe niambie watu wengi wamekufuata hao.
Na wengi wanategemea Yesu ashuke.
Ashuke, alafu watakuamini tena kesho.
Hapana.
Kwa hiyo ili disappoint sana.
Ndio.
Kwa yule mzee alifadhaika na baadaye akipita muda mrefu akawa amefariki katika imani ya Kijumapili alionayo Mwankemwa.
Ndio. Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Ila kuna wafuasi wake wengine baada ya ile vuguvugu wakakubaliana kwamba jamani, tuendelee na mchakato wa kujifunza nini?
Ndio. Okay. Una.
Biblia, unabii. Tujue ni wapi tumekosea. Kwa hiyo wakafunga na kuomba, wakafunga na kuomba. Lakini wengine baadhi sasa wengine katika kufunga na kuomba katika mwaka 1843, sawa? Na kitabu hiki, nataka nitafute kitabu kile. Wakaamua wakaanza ikaja hoja ya Sabato.
Okay.
Na hoja ya Sabato haikuletwa kwa sababu ya mapinduzi ya viwanda kama ndugu Mwankemwa anavyofanyaje?
Okay. Anavyosema.
Anavyosema.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Na mwaka 1844 dhehebu la Waadventista lilikuwa halijaundwa.
Okay.
Dhehebu la Waadventista wa Sabato limeundwa mwaka 1863.
Okay.
Na mapinduzi ya viwanda ya kwanza ilianzia Uingereza mwaka 1760. William Miller hayuko wala Ellen White hayuko. Hajazaliwa.
Okay.
Umeona Mwankemwa alivyo muongo?
Yani yeye alichokuwa anamaanisha kwamba kutawanyika kwa yale mapinduzi ya viwanda. Kwa mfano unavyosema yalianzia Uingereza, lakini si kila sehemu inatokea kwa muda wake.
Ndio, Marekani ilitokea mwaka 1840.
Kwa 800.
40.
Okay.
Kwa hiyo William Miller hata hajamaliza kuhubiri ujumbe wake, mapinduzi ya viwanda yako tayari Marekani.
Ndio. Yapo tayari.
Kwa hiyo anahubiri na inatokea.
Okay.
Maana nikwambia kwamba mwaka 1840 hapo kuanzia vitokea vitu vingi. Sasa pointi iko hivi, rafiki yangu.
Ndio.
Ellen White alikuwa mambo ya Sabato hajui.
Okay.
Alikuwa ni Methodisti.
Okay.
Na mume wake ambaye Ellen White anasema kwamba alikuwa ni Baptisti ni muongo. James White alikuwa nini?
Baptist.
Baptisti. James White alikuwa kwenye dhehebu moja linaitwa Christian Creation.
Okay.
Christian Creation walikuwa ni dhehebu ambao linapinga madhehebu. Ilikuwa ni Wakristo ambao hawataki kutawaliwa na kanuni ya kanisa.
Okay. Okay.
Kama mimi na Ndacha hapa.
Okay.
Na walikuwa hawaamini utatu.
Okay.
Dhehebu la nani? Hilo kanisa la, si dhehebu, kanisa la James White.
James White.
Kwa hiyo walikutana na Mama White katika movement ya William Miller.
Okay.
Mmenipata vizuri? Kwa wao walikuwa wanaendelea kujifunza unabii na kuhubiri. Hapo walikuwa hawako organized.
Okay.
Kwa sababu wale mwaka 1843 Hapa hata unabii wa Miriam Jaferi walianza watu ndani ya Waadventista hao kujifunza maandiko mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Akaja dada mmoja anaitwa Rachel Hawks.
Okay.
Alikuwa ni Mbaptisti wa dhehebu hilo la William Miller.
Ndio.
Yeye alikuwa anashika Sabato.
Okay.
Sawa eh? Akaja akahubiri wale wachungaji wa William Miller baadhi yao. Na wenyewe wakaona huo ukweli.
Okay.
Umenipata eh?
Hapo nakuelewa.
Na kuna mmoja muumini wa William Miller ambako ni mchungaji wa Joseph Bates.
Ndio.
Joseph Bates akapata ule ujumbe akauamini mwaka 1844.
Okay.
Sawa eh? Umenipata vizuri?
Nakupata.
Lakini alianza kuamini zaidi mwaka 1845. Ndio alipoanza kudeclare imani yake na kuitangaza. Kwa hiyo akaandika vijuzuu vingi sana. Sawa eh?
Ndio.
Vijuzuu hivyo vikaenda vikasambaa. Mwaka 1846 ndipo Mama White na mume wake Ellen White na mume wake wakapata vijuzuu vya kutoka kwa Joseph Bates
Okay.
vinaongelea Sabato. Wakasoma ule ujumbe wakaanza kuuamini. Walipoanza kuuamini mwaka 1847 ndipo wakakata shauri la kushika nini? Sabato moja kwa nini? Kwa moja na kuihubiri. Kitabu hiki kinasema maandiko ya awali ya Ellen G.
Okay.
White, Lighting. Siongee mambo ya pumba.
Okay.
Awe akitoa hoja hapa atoe vitabu.
Sawa.
Tunakubaliana eh?
Sawa.
Ehe. Nataka ni sababu ya muda nikisoma hapa.
Sawa.
Kwa ina maana hao Mama Ellen White na James White hawakushika Sabato kwa sababu ya vuguvugu la viwanda.
Okay.
Sababu sio umechoka na kazi. Sasa nitakueleza vuguvugu la viwanda lilichosha lini na nini kilifanyika.
Okay.
Kwa hoja sasa. Na zile sheria walizopitisha za nini za Jumapili. Tena wa Jumapili ndio waligombania nini?
Kupumzika.
Kupumzika Jumapili kama Sabato takatifu ya Kikristo.
Okay. Turudi kwenye jina. Huko tutafika kote huko. Natamani tungeliclear kabisa ile la jina la SDA, kwa sababu yanachosema hii Advent ilitakiwa itolewe kwa kuwa ilifeli. Kwa hiyo nataka nijue kuhusiana na Advent, ili neno Advent lilikuwa la nani? Yaani ni nani walioanza kulitumia? Kwa sababu nasema mpaka mwaka 1944 haijaundwa, yani hiyo SDA haijaundwa mpaka 1863 ndo alikuja kuunda.
Okay.
Sasa ilikuwaje? Na tuseme tunaweza tukaacha au tukaendelea?
Na nakuja hapo hapo. Kwanza kabla hapo elewe kwamba wale wafuasi wa Miller
Ndio. Ndio.
wali pia wakati baada ya Sabato kuingia
Ndio.
kuna kundi la wachache ambao alikuwa organized.
Ndio.
Ambao kina Ellen White, James White, Joseph Bates wanaenda kusoma. Kwa hiyo ni vikundi.
Okay.
Afu wale wafuasi wa Miller waliunda dhehebu lao linaitwa Christian Adventist. Mpaka leo lipo.
Okay.
Lina waumini 25,000.
Okay.
Christian Adventist.
Adventist.
Na lipo kwenye Ekumene ambao Mwankemwa yuko.
Okay.
Sasa kawangoe huko.
Okay.
Inaitwa Adventist Christian.
Christian Adventist.
Christian Adventist.
Okay.
Sawa eh? Ni wanashika Jumapili.
Okay.
Tena wao wana msimamo mkali wa Jumapili kama Sabato ya Kikristo.
Okay.
Umenifahamu?
Ndio.
Na wanaamini karibu mafundisho yote ambayo wanaamini Mwankemwa.
Okay.
Ikiwemo fundisho la utatu au wafuasi wa Miller wa moja kwa moja sasa wale.
Okay.
Umenipata vizuri eh?
Ndio.
Nimesema hapo kwenye nini? Ekumene.
Ndio.
Umoja wa makanisa duniani ambao kanisa la Mwankemwa liko humo ndani.
Kote. Ndani kwenye Ekumene.
Sasa hawa wengine waliendelea kujifunza. Ellen G. White na wengine wakakusanyana, wale ambao wanataka kujifunza unabii kujifunza, wakaenda mpaka mwaka 1855 wakaanza kujiestablish kuwa na sehemu za kusali nyumba kwa nyumba kwenye majengo kwa kujifunza unabii, wakaenda mpaka ikafika wakati wakasema sasa imefika wakati tumeshajifunza kweli nyingi, tuwe organized.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwaka 1960 ndipo wakachagua jina la kuwatambulisha.
Okay.
Mnifahamu eh?
Ndio.
Ningeomba hii simu ipokelewe pale.
Okay.
Mwelekeze nipo kanisani.
Okay.
Sasa wakachagua jina mwaka 1800 ngapi? 60, 63.
Ndio. Ndio.
63 walikuwa ndio ilikuwa wakaunda General Conference.
Okay.
Yaani mkutano mkuu kwa ajili ya kuorganize kazi.
Okay.
Umenifahamu vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo mwaka 60 wakakaa kwenye baraza.
General Conference Ellen G. White yumo.
Yuko, lakini hakuwa mchungaji wala askofu wala mwenye maamuzi yoyote.
Okay, sawa. Okay. Okay.
Yeye alikuwa ni mjumbe tu.
Okay. Okay.
Sasa mwaka 60 ndipo wakachagua jina la kuwatambulisha.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Ndipo wakachagua jina la Seventh Day Adventist.
Adventist
Yaani wana marejeo wa siku ya ngapi?
ya mwisho.
Ambao wanaosubiri kuja kwa Yesu mara ya pili na wanashika Sabato.
Ya wanaosubiria kuja. Ndio. Ndio.
Sasa kuna wengine wanakuwa wana marejeo ya Yesu mara ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili, lakini wanashika siku ya Jumapili.
Wao hawashiki. Ya kwanza.
Umenifahamu vizuri?
Ndio.
Sasa kwa hiyo Mwankemwa pia ni mwana marejeo ambaye anashika siku ya kwanza ya nini?
Ya juma.
Analikataa jina Adventist, yani anakataa msamiati tu ambao unaweza kumfunga mwenyewe. Kwa mfano, Wayahudi si walimkataa Yesu na wakamsulubisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukatae neno Wayahudi sababu wao wameasi, au tukatae Israeli sababu wameasi?
Hapana. Hapana. Hapana.
Sema ni akili tu tofauti.
Ndio.
Ni kwamba leo ukatae mtoto wako au mkeo kwa sababu ameasi.
Hapana.
Hatukatai neno. Tunachokiangalia tunapima imani. Neno Adventist linatumika kwa mtu yoyote. Tena Wakristo wote wa zama zile za Marekani wote walikuwa wanasubiri marejeo ya nani? Ya Yesu mara ngapi? Ya pili. Hata wale Wakristo wa zamani na wao walikuwa ni Waadventist.
Kama ni kwa maana hiyo haimaanishi kwamba kwa sasa hivi wote ni Adventist, kwa sababu kuna nani ambaye asubiri kurudi kwa Yesu mara ya pili?
Wote sisi ni Waadventista.
Okay.
Ndio maana ni kosa kubwa kwa Waadventista wa leo wa CDA kusajili hilo jina.
Ndio. Okay.
Hilo jina halipaswi kusajiliwa. Ni jina la kila mtu, wote tunasubiri kuja kwa nani?
Sababu wote tunasubiri kwa Yesu mara ya pili.
Kwa Yesu. Hebu tusome maandiko haya.
Okay.
Soma ile Wathesalonike wa kwanza 4:16.
Wathesalonike wa kwanza 4:16. Sawa. 16 inasema, maana ikiwa tunaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Kristo Mungu atawaleta pamoja naye.
Endelea.
Kwa kuwa tunawaambieni hayo kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Endelea. Maliza na andiko.
Basi farijianeni kwa maneno hayo,
Tunafarijiana kwa maneno gani?
ya kwamba Bwana anarudi mara ya pili na wafu na wazima wote, hakuna wa kumtangulia mwenzake.
Si umeona ile kanisa la kwanza tunasubiria.
Ndio.
Kwa wanaosubiri unaitwaje? Si wana marejeo, Waadventist.
Adventist. Ndio.
Tuko pamoja, ni neno tu la Kiingereza. Kiswahili ni wana marejeo.
Okay.
Kwa maana Mwankemwa kama yeye asubiri atuambie anataka nini duniani. Sasa tuje hapo.
Ndio.
Alisema kwamba kina Ibrahimu walikuwa wasubiri kuja kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Hiyo ilikuja kwamba kina Ibrahimu, akina Adam, tulivyokuwa tunazungumzia Sabato. Akasema kwamba wale walikuwa hawaijui, kwa sababu tukisema Sabato walikuwa wanapumzika huku wakisubiria kuja kwa Yesu mara ya pili.
Alisema hivyo.
Kuja. Yaani kwamba walikuwa wanasubiria kuja kwa Yesu. Wale akina Ibrahimu wao walikuwa hawasubiri, hawawezi wakashika Sabato. Kwa sababu wao hata Sabato yenyewe halikuwa haijui, kwa sababu mwanzo yote ile hakuna Sabato.
Sasa hilo ni kosa kubwa. Sasa nataka tuvunje kwanza tuingie swali lingine.
Okay.
Fungulia Yuda 1:14.
Yuda 1:14.
After kuja Waebrania.
Sawa. Mstari wa 14 unasema,
Kuendelea, wewe soma.
na Henoko mtu wa kizazi cha saba toka kwa Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia Bwana yuaja na watakatifu wake maelfu kwa maelfu, ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuadhibu wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu.
Rudia kidogo. Huyo ni nani?
Henoko, kizazi cha saba, Adam.
Mtu wangapi? Baada ya nani? Baada ya Adamu.
Ndio.
Anahubiri nini? Bwana atakuja.
Ndio.
Kwa maana kipindi cha Enoch alihubiri Bwana atafanyaje?
Atakuja.
Na yeye aongelee kuja mara ya ngapi? Ile ya kwanza.
Okay.
Anakuja na watakatifu wa kuadhibu ulimwengu.
Wake. Okay.
Kwa maana mahubiri ya kuja kwa Yesu kuangamiza duniani, kuangamiza dunia yalikuwa ni ya muda mrefu.
Mrefu. Okay.
Mwenipata mpaka hapo?
Ndio.
Kwa maana sasa kama Enoko ni mtu wa saba baada ya Adamu, alihubiri hivyo, unategemea Ibrahimu akujua?
Ndio. Alijua. Alijua Yesu atakuja.
Atakuja. Sasa soma hapa Ibrania, fungua Ibrania 11.
Waebrania 11.
Umefika eh?
Ndiyo tayari. Maana imani.
Tuendelee mstari wa 13.
Mstari wa 13 nasema, hawa wote wakafa katika imani Walikuwa hawajazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
Na Ibrahimu hao. Kumbe na maana waliona zile ya nini?
Ahadi.
Ahadi, na wakazishangilia.
Ndio.
Sasa piga mstari unaofuata wa 16.
16. Lakini sasa wanaitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji.
Mji gani huo?
Okay.
Si wao umekufa? Wao walikufa katika imani kwa Yerusalemu mpya.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa maana hao kina Ibrahimu na Isaka na Yakobo walijua kwamba Yesu atafanyaje?
Atakuja.
Atakuja kuleta mabadiliko duniani, kuleta nchi mpya na mbingu mpya.
Okay.
Hiyo ni subira ya watakatifu wote. Na kusoma Zaburi ya 50, Daudi anasema jinsi Bwana atakavyoshuka na moto na kuwateketeza waovu. Tuko pamoja paka hapo?
Ndio.
Sasa hiyo ni subira. Kwa hiyo wote hao walikuwa ni Waadventist kwa maana ya kusubiri kuja kwa nani?
Okay.
Kwa Yesu, si kwa maana ya dhehebu.
Ndio.
Sasa kutengeneza dhehebu leo na kulisajili inakuwa tatizo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikijiita Mwadventista nikiwa na maana kwamba mimi namngojea nani?
Yes.
Bwana Yesu, si kwa maana ya kidhehebu.
Ndio.
Iko sawa.
Okay.
Umenipata vizuri?
Ndio.
Shida ni kusajili hilo jina kwa nini? Dhehebu.
Okay. Kulisajili kiserikali, kitawala za dunia.
Umeelewa paka hapo? Ehe. Kwa hiyo ukijiita au ukiitwa, hata kina William Miller waliitwa, si walijiita.
Okay.
Ni kama wanafunzi wa Yesu waliitwa Wakristo pale kwa sababu ya tabia zao.
Wakristo. Antiochia. Ndio.
Wale wakaitwa Wanazarayo, ni majina mazuri tu, unaitwa kwa tabia.
Ndio. Ndio.
Ukiwa muuni utaitwa kiuni.
Ndio.
Ukiwa mtakatifu utaitwa kitakatifu.
Ndio.
Sasa inakuja hapo mwaka 60 ndipo wao wa SDA
Ndio.
wakasema sisi tunasubiri kuja kwa nani? Kwa Yesu.
Ndio.
Lakini tunashika nini? Sabato.
Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Lakini Sabato walianza kushika kuanzia mwaka 1843 kujifunza.
43. Okay.
Na Ellen White akaanza mwaka 1840 ngapi? 47.
Ndio.
Ilikuwa imeisha hapo.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Eh.
Sawa, sasa tunazungumzia Sabato kwa sababu mimi nilikuwa najenga hoja kwamba Sabato haijaanza na wana wa Israeli, kwamba walivyotoka Israeli, walivyotoka Misri wakaja pale ndo wakaambiwa wapumzike. Hapana, Sabato imeanza na Mungu mwenyewe, na watu wote kabla ya wana wa Israeli waliishika Sabato. Mwalimu Mwankemwa hapa aliniambia hapana, kwa sababu kitabu chote cha Mwanzo hakina neno Sabato. Kwa hiyo akina Ibrahimu, Adamu, akina Lutu, akina Enoko hawezi wakawa walishika Sabato. Ndio hiyo shida.
Okay, sasa hapo ameingia kwenye mada ya Sabato.
Okay.
Nafikiri tushavunja hicho kitu. Lakini ningeomba kama tujaingia hapo, ningeomba tuingie kwenye ishi ya mambo ya viwanda pale.
Ndio. Okay, sawa.
Tusafishe afu tukae kwenye hilo swala la Sabato.
Sawa.
Afu tufungie hapo.
Sawa. Haya. Haya, tuzetu
Sasa nataka tuvunje hiyo hoja ya viwanda.
ya viwanda kwamba Sabato wale wa SDA walienda sasa kuizungumzia ile Sabato. Acha lile jina ambalo wakusajilia kufanya nini? Ile ya kwenda kwamba sasa Jumamosi iwe siku ya kupumzika, kwa sababu tunavyosema mtu yote yule akisema tu ni SDA tunaweka hiyo Jumamosi anaishika kikamilifu.
Sababu ndio.
Okay.
Sababu ya kupumzika haikuwa issue ya viwanda.
Ndio. Okay.
Nishatoa sababu kwamba wao walisoma maandiko.
Maandiko. Ndio.
Wakajifunza kumbe Sabato inatakiwa. Sababu kumbuka wale jamaa walikuwa walijipanga hivi katika wale mafundisho kama saba hivi.
Ndio. Ndio.
Kwamba kipengele cha kwanza wakubali kujifunza maandiko matakatifu.
Okay.
Hiyo ndio ni msingi wao wa kwanza. Kwamba Bible and Bible alone.
Okay.
Kwa hiyo iliwafanya waendelee kujifunza kupata kweli zote.
Okay.
Wakaita ni kanisa la matengenezo, Reform Church.
Okay.
Tuko pamoja? Kutoulizika kwamba tumeishia hapa inatosha, unakuwa umejibana mwenyewe.
Okay.
Kwa sababu yao ni ya kimaandiko.
Okay.
Sasa basi swali lije kwamba je, Sabato hii waliokuwa wanaishika ndio ile ambayo ipo kwenye Biblia? Na kwamba je, wana mamlaka ya kushika Sabato kwa leo?
Okay. Sawa.
Hiyo tutalijibu Sabato, tutalijibu sasa baada ya kutoa hii hoja.
Sawa.
Sasa changamoto ya tatizo la changamoto za viwanda, mapinduzi ya viwanda zilianza kuanzia mwaka 1880.
Ndio. Ndio. Okay.
Umenipata eh?
Mwaka 1880.
80.
Okay.
Huko nyuma kulikuwa haziko changamoto.
Hakuna changamoto.
Sasa zile athari zikaanza mwaka 1880.
Ndio.
Sasa watu walikuwa wanafanya kazi hawapumziki. So ubepari umeingia duniani, mapinduzi ya viwanda, fanya kazi watu mpaka kwa wanakufa.
Ndio. Ndio. Okay.
Fanya kazi mpaka wanachukua watoto wadogo wa miaka 8 wanaingia kazini.
Okay. Ndio.
Hiyo ni historia kubwa sana.
Okay.
Sasa Wanaharakati wa Kijumapili, makanisa ya Kijumapili wakaanza kupambana kutaka pumziko.
Ndio. Siku ya kupumzika.
Umenipata eh?
Ndio.
Hapo tayari ni mwaka 80 na nimesema wao Waadventista Sabato wameshika lini?
Ndio. 1863. Yaani unapozungumzia kwamba ilianza pale tangu 1844.
Nimesema mpaka mwaka 1855 tayari walikuwa wanashika nini?
Ndio. Sabato.
Wote wamepatana.
Okay. Ndio.
Ambao walikuja kuona mwaka 60 ilikuwa ni jina la kuwatambulisha.
Okay. Okay.
Sasa toka mwaka 63 ndio wakatengeneza mkutano mkuu General Conference, wakawa organized.
Ndio. Okay.
Wanashika nini? Sabato kama muhuri wao ambao unawatambulisha.
Ndio.
Na athari za viwanda zimeanza mwaka 1880.
Ndio.
Uone hapo ni mbali sana.
Kweli ni mbali.
Si ni mbali?
Ndio.
Sasa mwaka 80 kilitokea nini?
Okay.
Ndipo kaanza wanaharakati wakaungana Wakatoliki na Waprotestanti wote Marekani
Jumapili. Okay.
kuifanya serikali iweze kuwapa nini siku ya kupumzika, na siku ambayo ilichagua ni siku Jumapili kama sabato ya Kikristo.
Ndio. Ya kupumzika. Okay.
Kwa wakaanzisha harakati, wengine kuonyesha harakati zenyewe walizoanzisha hapa.
Okay.
Na kusomea tu ndio jina. Kwa zinaitwa, nisamee kidogo, lakini tutaweka tu.
Okay. Sawa.
Inasema hivi, kwanza kwa National Reform.
Ndio.
Kwa waliunda vyama, kimoja kinaitwa National Reform kwa ajili ya kufanya nini?
Ndio. Inform.
Harakati za kuingiza nini? Jumapili.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kuwa siku ya Sabato ya Kikristo. Kwa nini wanaweka Jumapili? Waliweka Jumapili kwa sababu si kwa sababu ya kutafuta siku maalum.
Okay.
Ni kwa sababu ni siku ya utamaduni wa Kikristo.
Okay.
Na kwa sababu Marekani ni taifa la nini? La Kikristo.
Ndio.
Na Jumapili ndio Sabato takatifu ya nini? Ya Wakristo. Na hizo harakati ziliongozwa na Senate anaitwa Tony Blair.
Okay. Okay.
Anaitwa Blair, sorry, si Tony Blair. Blair.
Okay.
Huyo Blair ndio alikuwa ni mwanaharakati. Hizo harakati zikienda mpaka mwaka 1888.
Ndio.
Ila Waadventista wa Sabato walizipinga.
Okay.
Na si na watu mpaka na Wabaptisti.
Okay.
Seventh Day Baptist. Unajua kuna Wabaptisti wanashika Sabato wako na Zebulon yuko pale Arusha.
Okay. Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Harakati za kupinga huo muswada.
Ndio.
Na ule muswada ulipita.
Okay.
Umenifahamu eh?
Ndio.
Mwaka 88, kwa mwaka 88 Marekani ikapitisha Jumapili kuwa siku takatifu ya kitaifa.
Okay.
Mtu yote asifanye nini?
Kazi.
Asifanye kazi. Na cha ajabu wakapitisha na fundisho la utatu.
Sasa fundisho la utatu serikalini lilihusikaje? Kwa sababu hapo vilikuwa mambo ya viwanda.
Hoja ilikuwa si viwanda tu.
Okay.
Walijenga hoja kwa kibiblia kwamba nyinyi mnachokifanya nyinyi na nyinyi ni Wakristo, mnaharifu sabato ya Kikristo.
Okay. Okay.
Mnamkosea nani? Mungu, na Mungu atawaadhibu.
Okay.
Lazima mtenge siku maalum ya kupumzika na kumwabudu nani?
Mm.
Mungu. Kwa kujenga kisiasa kama Mwankemwa anavyosema, ilijengwa kwa hoja.
Okay.
Umenifahamu eh? Sasa nataka nikuonyeshe kitu hapa cha msingi sana ambacho watu wakijue.
Ndio. Okay.
Na kabla ya hapo ujue kwamba kabla ya Marekani kuwa taifa moja mwaka 1776 ilikuwa ina majimbo huru ambayo haijaungana.
Ndio.
Yale majimbo yalikuwa na muswada kushika Jumapili.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Na ulikuwa ni marufuku kukufuru utatu au kuukosoa. Kwa hiyo kina Tony Blair na Wakristo wote zile sheria zote wakafanyaje?
Okay.
Wakazichukua, wakazimerge. Ndio zikaingizwa kwenye bunge la nini? La Marekani na zikapitishwa mwaka 1888.
Okay.
Kwenye kitabu cha Ellen White kinaitwa hichi cha Enlighten pamoja na kile The Last Day Event kimeandika hilo tatizo na kawa Sabato, mwenyewe mnashika Sabato, msitoke kwenda kufanya nini?
Ndio.
Kazi juma ngapi?
Jumapili, Jumamosi.
Jumapili, Jumapili.
Jumapili nayo. Okay.
Msije mkawa nini? Mkawauzi hao watu. Sikio mlitumie kufanya nini? Uinjilisti.
Okay.
Tuko pamoja. Ilikuwa ni serious issue.
Okay.
Lakini ilikaa mwaka huu ikapata upinzani mkubwa, ika collapse.
Mmoja. Okay.
Umeelewa mpaka hapo?
Ndio.
Sasa sikia sheria zao zilizopitisha hapa.
Okay.
Sheria hizo walizopitisha.
Ndio.
Hii ni na kusomea kwenye document ya Marekani wenyewe.
Okay.
Inaitwa The Argument on Breckinridge Sunday Bill. Sawa?
Hoja kuhusu mswada wa Jumapili wa Breckinridge inasema hivi kwamba itakuwa ni kinyume cha sheria kwa mtu yeyote au shirika au maajiriwa au mtu yeyote au shirika katika wilaya ya Columbia kufanya kazi yoyote ya kidunia au biashara au kusababisha yale yafanywe na mtu yeyote katika kazi yake siku ya Jumapili.
Okay.
Siko makini. Isipokuwa kazi za lazima au za rehema. Wala haitakuwa halali kwa mtu yeyote au shirika kupokea malipo kwa kazi au huduma zilizofanywa au kwamba wilaya au kwamba sema sheria hii ya wilaya kwanza hizi zilikuwa zinagusa na wilaya Columbia zilikuwa zimekotiwa, nakumbuka hapo.
Okay. Ndio.
Anasema hivi, kifungu cha kwanza kinasema hivi, kinaweza kwamba ikiwa mtu yeyote ataukana utatu, atafanyaje?
Ndio.
Ataukana utatu kwa kosa la kwanza atachomwa ulimi na kutozwa faini ya paundi 20.
Utatu.
Na kwa kosa la pili mkosaji akitiwa hatiani kama ilivyoelezwa hapo juu atanyanyapaliwa kwa kuchomwa kwa paji la uso na herufi B kama ile ng'ombe hivi na kutokozwa faini ya paundi 40.
Ndio. Okay.
Na kosa la tatu mkosaji akiwa ametiwa hatiani kama ilivyosemwa hapo juu atauawa.
Okay.
Hiyo ni sheria hiyo.
Okay.
Sehemu ya 10 ya sheria hii hiyo hiyo inasema hivi, hakuna mtu yoyote atakayefanya kazi yoyote ya kimwili katika siku ya Bwana ambayo kwa kawaida huitwa Jumapili.
Okay.
Hiyo ni mwaka 1888.
Na nani?
Akafungua hizo document, mtu yoyote akafungue.
Okay.
Mtu ataka namtumie hizo nukuu kama ameshindwa kufungua. Kwa ilikuwa ni issue ya kwamba watu sasa, ilikuwa sasa hoja si ya viwanda tena.
Okay.
Ikabeza kidini, ikabana wote ambao wanakufuru utatu.
Okay.
Kama leo mimi hapa ningekuwa nimekamatwa na kuuawa, na Jumapili usifanye kazi yoyote.
Okay. Yote.
Kwa hiyo MWANKEMWA anaposema mwaka 1844 ndo sababu ya 44 sio 40 ilikuwa ndo sababu ya kutunza Sabato, ni muongo.
Okay.
Kwa hiyo hapo huu mchakato ulitokea tayari Sabato inatunzwa.
Okay.
Unanipata vizuri?
Ndio.
Lakini kuna baadhi ya watu wakapinga. Ikapingwa ile hoja ikaisha. Lakini Wamarekani wale Wakristo wote wakajiunga, wakawa na umoja wao wa Kikristo Marekani, ambao nilisema kwamba wanakuja kuwatetemesha Wasabato mwaka 1800 mwaka 1957.
Okay. Okay.
Na wao ukawabana wakaacha fundisho lao la Mungu mmoja wa pekee, wakahamia kwenye nini? Utatu.
Okay.
Na ule umoja una kiapo hiki: watafanya kila liwezalo Marekani irejee katika misingi ya zamani ya muswada wa mwaka 1888, kwa Marekani ishike Sabato.
Okay. Okay. Okay.
Sabato gani? Ya Kikristo ambayo ni Jumapili, na utatu ukiwemo.
Okay.
Sasa MWANKEMWA yumo humo. Kwa hiyo MWANKEMWA naye atakuwa miongoni mwa kampeni za kuwatafuta wote ambao wanapinga nini? Utatu na kukataa Jumapili.
Tatu na Jumapili.
Atakuwa sema yuko Ndacha Kenya, yuko Masai Tanzania, njoo mwakamate. Amesema kwamba anapambana na sisi, si ndio?
Ndio.
Lakini mwisho wa picha kama hata ukoka ataungana wao
Ndio. Okay.
watu ambao wanakataa nini? Utatu. Na wa kwanza leo, huo ndio ukweli uliobayana.
Okay.
Najua inaweza kawa chungu, lakini ndio ukweli.
Okay.
Si imeandikwa, nimesoma hapo.
Ndio. Kwamba kuwawekea alama, lakini kama ilishashindikana haiwezekani tena kuanza upya.
Sasa hivi rafiki yangu ningekusomea sasa hivi maneno ya wanaharakati wa Marekani, wa Evangelical.
Ndio. Ndio.
Na Trump alisema hivi juzi, Marekani uchumi haukui kwa sababu siku za holiday ziko nyingi, zinapaswa kupunguzwa.
Ndio. Okay.
Na Trump ni mwana evangeliko.
Okay.
Waevangeliko wote wa Marekani wote wako nyuma nani? Ya Trump.
Yeah, Trump.
Wanasukuma muswada kwamba Jumapili iwe siku ya pumziko kwa Marekani yote.
Okay.
Kwamba Marekani imekuwa ovu sana, ina ushoga, ina takataka zote. Sasa ni wakati wa Marekani kubadilika. Maana Trump alivyoingia akapiga marufuku ushoga kiserikali.
Okay.
Sema yeye anaogopa Mungu. Ameingisha bali maombi Ikulu. Jambo jema kabisa. Lakini anapoelekea Trump anaenda kuunganisha ile nguvu ya zamani iliyoshindwa kwenda kuungana kuunda siku moja ibada ndani ya Marekani, na fundisho la utatu litakuwa ni sehemu yake. Siku si nyingi, tuombe Mungu, Marekani itapiga marufuku wote ambao wanakosoa utatu.
Okay.
Marekani itapiga marufuku wote ambao wanagusa nini? Hatima ya Jumapili. Leo Marekani imebana nchi nyingi sana duniani. Kipindi cha mambo ya tarifu hapa, zile nchi zote ambako ziko zinashabikia BRICS, au sio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Zimepigwa nini? Tarifu. Hawajaenda kuomba msamaha kule.
Waliomba.
Dunia nzima ikaenda ikanyenyekea. Kwa hiyo Marekani atakuja kubadilika hapa soon na watu watashangaa na wengi watampokea Marekani kama ameongoka akiwa MWANKEMWA. Sema Marekani imeokoka bwana, atakuwa MWANKEMWA, lakini hajui Marekani inaenda kutimiza unabii mkubwa sana.
Okay.
Sasa yako mambo mengi ya kusoma katika kitabu cha Asili ya Uasi hichi, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, nimeandika mambo yote mengi ya ajabu.
Ndio.
Sasa tuje katika hoja yako sasa
Okay.
ya Sabato.
Ndio.
Uliza swali.
Kuhusiana na Sabato, naona mengi tumeshayagusa, labda tungeangalia tu kwamba ile Sabato ambayo ilikuwa inasemwa kwenye Biblia. Yaani ile kwanza ile tu ya ambayo huwa inasemwa kwamba ni ya Mungu, ina maana imeanza na wana wa Israeli, haijaanza na hao wengine ambao tunawataja kama Adam, kama Ibrahim, kama Musa, kama eti Musa ndo ameanzisha.
Kwanza hiyo si hoja kubwa.
Okay.
Wote niandae na Biblia kabisa hapo pembeni. Si hoja nini?
Kubwa.
Kubwa. Tuseme tukubali kwanza kwamba labda tufanye hivi ABC.
Ndio. Ndio.
Tukubali kwamba A ni kweli labda wakushika ile Sabato.
Ndio. Akina Adam, sawa.
Tuseme na kina Ibrahim
Ndio. Ndio. Na kina Lutu.
na kina Rutu.
Ndio.
Sasa swali linakuja.
Ndio.
Mungu akaja tena akasema shikeni.
Ndio.
Tutaacha kushika kwa sababu Ibrahim hakushika?
Sasa yani tukikubali kwamba Ibrahimu hakushika, tukaja Musa ameshika na kizazi chake, sisi sasa wa Yesu bado tunaishika sabato ya nini wakati tayari tunaye bwana harusi?
Nataka tujenge kwanza hoja hiyo.
Ndio.
Kama sababu ya kushika kitu mpaka Ibrahimu ashike na Adamu ashike na Nuhu ashike.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hawakushika, si ndio?
Ndio. Kinachomaanisha ni kwamba sabato ilikuwa na nyakati zake. Yaani kuna nyakati haikutakiwa.
Huko nimekusikia, nakuja. Hii ni hoja yangu mimi.
Sawa.
Kama kila kigezo kwamba ili wao washike sisi ndo tushike.
Ndio. Ili sisi tushike, natakiwa wote tu tuliambiwa na Mungu tushike.
Tushike.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sasa swali linakuja hivi.
Ndio.
Ibrahimu aliambiwa usiwe na miungu mingine ila mimi.
Hapana.
MWANKEMWA anaabudu Mungu mwingine.
Hapana.
Ibrahimu aliambiwa usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Hapana. Hakuambiwa.
Kama hicho ni kigezo kwamba Ibrahimu akushika hiki na sisi atushike hiki. Kama alishika sisi tunashika. Sasa atupe orodha kwamba je, Ibrahimu aliambiwa usiabudu miungu mingine?
Hapana.
Aliambiwa usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Hapana.
Kwa kuwa hakuambiwa usitengeneze sanamu.
Hapana.
Sasa kwa nini yeye anakuja kushika hiyo ya Kutoka 20 MWANKEMWA? Ya amri ya kwanza usiwe na miungu mingine.
Ndio.
Anaikataa MWANKEMWA hiyo?
Haikatai.
Au Wakristo wanaikataa?
Hapana, haikatai.
Usifanye sanamu ya kuchonga, wanakataa.
Hapana.
Ibrahimu alishika hizo.
Alishika ndio, lakini yani hakupewa, ila alikuwa ameshika kwamba alikuwa hana miungu wengine, hachongi sanamu.
Alishika ila kupewa moja kwa moja.
Ndio. Hakupewa na Mwenyezi Mungu.
Si ndio?
Ndio.
Sasa kwa nini tunajenga hoja kwamba Ibrahimu alishika amri ya kwanza, amri ya pili, amri ya tatu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuko pamoja? Hizo alishika, lakini hakuna mahali alipewa moja kwa moja.
Alishika. Ndio.
Ila kwenye Sabato tunasema Ibrahimu hakushika na sisi hatushiki. Kwa nini na hizi zingine wasifanye hivyo?
Sijajua wenyewe.
Tumeona point hiyo?
Ndio.
Sasa hoja iko hivi. Hizo ni hoja zetu za uchungu wa Sabato.
Okay.
Sawa? Ibrahimu kama tunakubali ni mtu wa Mungu, akumkosea nani?
Ndio. Mungu.
Mungu. Kwa mfano, Yusufu akiwa kule Misri, yule bosi wake wa kike alitaka kufanya naye mapenzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yusufu alikubali?
Alikataa.
Alisemaje?
Alisema yeye ni mtu wa Mungu, hawezi kumnajisi.
Aweze kufanya uovu mkubwa.
Ndio.
Yusufu alijuaje huo ni uovu mkubwa?
Hapa kwa sababu alikuwa anamheshimu Mwenyezi Mungu.
Sasa ukimheshimu Mungu usishike amri zake.
Ndio.
Sasa kama je, kuna wakati wowote Mungu alimwambia Yusufu usizini?
Hapana.
Kwa nini hakuzini?
Sijui sasa hapo tuambie mwalimu.
Swala la pili, Kaini alimuua Abili.
Ndio. Ndio.
Kabla hajamuua Abili, Mungu alimwambia dhambi inafanyaje? Inakutamani.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ile sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo, dhambi inakutamani na unapaswa fanyeje?
Inakutamani.
Uishinde. Dhambi gani kwa inamtamani Kaini?
Maana itakuwa ndio hiyo ya kuua.
Ya kuua.
Ndio.
Kuna maana kuua kulikuwa ni nini?
Ni dhambi.
Ni dhambi.
Ndio.
Na kuzini nini? Ni dhambi.
Ni dhambi.
Sema Biblia haijatoa taarifa za moja kwa moja.
Za moja.
Ila tunapowasoma wale manabii vile walivyokuwa wanajiepusha, tunajua kabisa Mungu alikuwa amefanyaje?
Ndio.
Anawaonya kwa dhamiri zao.
Okay.
Roho akiwashuhudia.
Ndio.
Sasa mimi nina uhakika kwamba Sabato ilishikwa na kina Ibrahim.
Okay.
Hiyo ni si yake.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa nini nasema hivyo? Naomba tusome andiko hili.
Okay.
Marko 2:27-28.
Marko 2:27, 24.
Tuanze tu mstari wa 27.
Sawa. 27. Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Kwa Sabato ilifanyika kwa ajili ya nani?
Mwanadamu.
Ibrahim ni mwanadamu?
Ndio.
Nuhu ni mwanadamu?
Ndio.
Adamu ni mwanadamu?
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Si kwa ajili ya Wayahudi, kwa ajili ya mwanadamu. Kwa kila kama wewe ni mwanadamu una mwili, sawa?
Ndio.
Sabato ilifanyika kwa ajili yako.
Okay.
Sasa tuje hapa sasa. Hoja inayojenga kwamba walipewa Waisraeli, hoja yako ilikuwa nakujibu sasa hapo.
Ndio.
Kwamba ni ya nyakati, ingawa fungu limeshavunja.
Ndio.
Kwamba asiye Mwisraeli afanyaje?
Asishike.
Asishike Sabato.
Ndio.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Asiye nani?
Mwisraeli asishike Sabato.
Yaani mgeni asishike Sabato.
Ndio.
Sasa tuende kwenye maandiko kama inasema hivyo.
Sawa.
Isaya 56 kwanza mstari wa kwanza tusome hapa.
Isaya 56. 56.
Kwanza mstari wa kwanza. Twende kazi.
Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu uko karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana, azishikaye Sabato asizivunje, auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote.
Tulia kidogo hapo.
Ndio.
Kuna maneno ya kwanza nasema nini kinaanza kuja?
Bwana
Wokovu unakuja.
wokovu. Ndio.
Na haki yake kufanyaje? Kufunuliwa.
Ndio.
Kumbe wokovu unaambatana na nini?
Haki kufunuliwa.
Si ndio? Alafu kuna nini kinaambatana? Heri.
Heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana, azishikaye Sabato asizivunje.
Kwa hiyo wokovu na haki unafuatana sawa?
Ndio. Sabato
Alafu pia usifanye uovu wowo.
wote.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Nasema heri afanyie haya mwanadamu yoyote, mwanadamu.
Mwanadamu hapana.
Imeandikwa hapo Myahudi. Kwa hiyo heri maana yake ni baraka.
Ndio.
Amebarikiwa kwa Kiswahili cha Kimvita.
Ndio.
Kwa maana mtu anayebarikiwa ambaye anashika ukombozi kwamba ana heri akishika Sabato na kuzuia mkono wake usifanye uovu wowote.
Wote.
Endelea na andiko, sikia sasa vizuri. Nasema huyo mwanadamu huyu anayeongelewa hapo ni Myahudi peke yake. Sio hivyo.
Sawa. Mstari wa
Unaofuata ulioishia kusoma.
nitawaleta hao katika mlima wangu, Mungu akuzikusanya zilizofanya Israeli. Okay, sawa. Mstari wa 3, wala mgeni aambatanaye na Bwana asiseme hivi, hakika yake Bwana atanitenga na watu wake. Wala towashi asiseme mimi ni mtii mkavu.
Endelea na andiko.
Kwa maana Bwana awaambia hivi matowashi wanaozishika sabato zangu na kuyachagua mambo yanipendezayo na kulishika sana agano langu, nitawapa hawa nyumbani mwangu na ndani ya kuta zangu kumbukumbu na jina lililojema kuliko kuwa na watoto wa kiume na wa kike. Nitawapa jina lidumulo milele lisilokatiliwa mbali.
Endelea na andiko.
Na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu, walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana kuwa ni watumishi wake.
Tulia, wageni.
Kila aishikaye Sabato asiivunje na kulishika sana agano langu.
Kumbe mgeni anatakiwa ashike nini?
Sabato.
Na asiivunje.
Ndio.
Kwa maana Sabato kwenye agano ile la kwanza mgeni alifanyaje?
Ndio. Alitakiwa ashike.
Aliruhusiwa.
Okay.
Kama unapokuwa unaangalia dini ya Kiyahudi, aliruhusiwa kushika nini?
Sabato.
Sabato. Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Kwa kusema kwamba lile agano lilikuwa ruhusu ni Wayahudi pekee, hakuna mgeni, ni uongo.
Ndio. Okay.
Maana ukisoma ile sura 12 hata kula Pasaka.
Ndio.
Ili mgeni ale ile Pasaka ilibidi atairiwe, aingie kwenye nini? Kwenye agano.
Okay.
Umenipata vizuri?
Ndio.
Sasa kwa hiyo kama ni mwanadamu na Ibrahim alikuwa ni mwanadamu, alishika Sabato. Kwa Sabato haikuanza Sinai kama walimu wanavyopotosha leo.
Okay.
Sasa nakuja kwenye hoja pale hapo hapo kwamba ile Sabato ya Mwanzo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3 ndio Sabato ya Mwanzo kutoka 28 mpaka 11.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa ikajengwa hoja kwamba kule haikuwa Sabato.
Ndio.
Kwa neno Sabato lilianzia huku. Huo ni uongo.
Ndio. Okay.
Tusome.
Sawa.
Alafu tutaishia hapo.
Sawa. Mwanzo 2.
1 mpaka 3.
Sawa. Basi na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Kuna maana siku ya saba ndo nini? Siku ya saba ndo alipumzika, akastarehe na akaitakasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mambo mangapi?
Matatu.
Akastarehe ndo kupumzika huko, akaibariki na akaitakasa.
Ndio. Akaitakasa. Ndio.
Siku ya ngapi?
Ya saba.
Ya saba. Sasa twende neno kwanza, neno pumziko ndio lina maana ya Sabato.
Ndio. Okay.
Yeye atoe tafasiri yake hapa. Neno sabas ina maana ya rest,
Ndio. Okay. Pumzika.
pumziko. Kwa hiyo asing'ang'ane na msamiati wa Sabato, au siwe?
Okay. Ndio.
Afa akaacha maana yake halisi.
Okay. Sawa.
Ni kama useme kwamba air na hewa,
Au tuseme unyenyekevu na Uislamu.
unyenyekevu na Uislamu.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Tuko pamoja.
Sasa tuende kwenye Kutoka 20 mstari wa 8 ule mpaka wa 11.
Sawa.
Tutaangalia sababu kwani hiyo ni kitu kile kile.
Okay, Kutoka 20 ni zile zile. Haya.
Tuendelee.
20 nasema Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu. Kutoka
20 mstari wa 8 mpaka 11.
mstari wa 8. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Cha kwanza. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya Sabato ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku ya saba ya Bwana Mungu.
Tujue kidogo. Siku ya ngapi? Ni Sabato. Na siku ya saba ilianzia wapi?
Siku ya saba ilianza kwa Bwana mwenyewe alipomaliza kuomba.
Siku ya ngapi? Ya saba, si ndio?
Ya saba. Ndio.
Ni Sabato ya Bwana Mungu wa?
Wako.
Si Sabato ya Wayahudi.
Ndio.
Umesoma vizuri hapo?
Sabato ya Bwana Mungu wako.
Endelea.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Endelea mpaka 11.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Sawa, 11. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Kuna maana kwa sababu ya Mungu kuwapa Sabato wa Israeli.
Ndio.
Kwa sababu kwa siku sita alifanya mbingu na nini?
Na nchi.
Na siku ya saba akafanyaje?
Akapumzika.
Akapumzika na akaibariki na kuitakasa.
Ndio.
Ndio sababu ya kitabu cha Mwanzo.
Ndio.
Kwa hiyo siku ya saba ambayo Waisraeli walikuwa wanaishika ndio siku ya nani? Ya Bwana mwenyewe.
Ndio.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Tunakubaliana eh?
Tunakubaliana.
Ehe. Kwa ina maana siku ya saba ndio Sabato. Kwa Sabato haiwezi kuhama kwenda Jumapili au kuja Jumatatu. Siku ya saba ndio Sabato. Yaani siku ya saba ndio pumziko kwa lugha nyingine.
Okay.
Kwa siku ya saba ndio pumziko. Sasa sing'ang'anie na msamiati. Akumbuke na tafasiri yake.
Okay.
Naam.
Sawa, naona hapa tumefika pazuri.
Tumefika pazuri, si ndio? Kwa hiyo point inayokuja ni kwamba tujaribu kusoma maandiko matakatifu.
Okay.
Alafu tusifanye ubishani na sikuhitaji kwamba tuweze kukwaruzana kwa hoja hivi.
Okay.
Ingawa umetuletea hapo kuunganisha, lakini ni vizuri watu wapate elimu.
Sawa.
Kwa hiyo ningeomba kama kuna mtu yeyote, mchungaji yeyote, hata akiwa mtumishi Mwankemwa na wengine, kama wanahisi kwamba nimepotosha, waje kwa hoja ya vitabu.
Ndio. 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 Ndio.
Tutaenda hivi hivi na kadhalika. Lakini hapa tuna na pia nahitaji kama utajari tutaendelea nitoe elimu kadha wa kadha.
Ndio. Ndio. Sawa, nitaendelea.
Labda tu niweze kuongea kama au una swali lingine?
Hapana.
Imeisha hiyo.
Ndio.
Lakini kifupi, Sabato ndio siku ya Bwana.
Okay.
Katika ile 1:10 Ufunuo, siku ya Bwana ni katika roho. Hiyo ni siku ya Bwana ambayo ni Sabato. Ambapo ukisoma Isaya 58 mstari 13 na 14 inaelezea siku ya Bwana ni kitu gani. Na Matendo 13:44 inaelezea kwamba siku ya Sabato ndipo Wakristo wote na Wayahudi walikutana wasikie neno la Mwenyezi Mungu. Kwa mimi pia nakukaribisha siku ya Sabato ibada hapa kanisani.
Sawa.
Dawasa Tegeta. Dawasa Tegeta, fika bila kukoma. Utakuta kuna watumishi wa Mungu wanakusanyika hapa, ibada inaendelea na mafundisho kama yanaendelea hata kuniona mimi. Lakini pia ukihitaji namba yangu ya simu kama uko nje ya Dar es Salaam, maana mimi niko Dar es Salaam, basi utapiga namba hii 0757 0757 72 25 57, 0757 72 25 57. Hii ni namba yangu ya WhatsApp na jina langu ni Jeff Massawe. Kwa WhatsApp, kwa kunipigia au kuja Facebook kwenye akaunti yangu ya Jeff Massawe utapata mafundisho mbalimbali. Kama una swali lako njoo WhatsApp, tutajifunza zaidi kulingana na hilo jambo. Basi Mungu na akubariki.
Amina. Kama tumeacha channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.